Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, na kukaribisha kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ni mwinjilisti naitwa Donatus Jacob Mahenge. Awali ya yote tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kuomba e Mungu juu ya wasikilizaji na watazamaji hawa, nyosha mkono wako e Bwana, uwabariki, uwainue, wale wagonjwa waponye, wale wadhaifu wape afya bora, wote wanaolemewa na mizigo ya aina mbalimbali, Bwana waguse na wafungue, Bwana wahudumie na wabariki wakati huu wanapokwenda kusikia neno lako takatifu. Makusudi yako e Mungu ni kuwaokoa watu wako toka katika maangamizo, ni kuwaponya watu wako katika upotevu na katika mateso mbalimbali. Ninaamini Mungu umenisikia. Wote tunaenda kuwabariki, naenda kuwainua, naenda kuwatunza na kuwategemeza, na utasikia neno lako na kuliamini na kuchukua hatua kuja kwako. Asante Mtakatifu, na libariki jina lako Yesu Kristo lipitalo majina yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Ndugu yangu msikilizaji mpendwa, na kukaribisha katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Na mimi nimesha kuombea kabisa, na baraka za Bwana ziko kwa ajili yako. Utakutana na Bwana, utakutana na Yesu Kristo ndani ya mahubiri na mafundisho haya, maana Mungu amekusudia kukusaidia, kukubarikia. Hiyo ndiyo nia ya Mungu, hiyo ndiyo nia ya Yesu Kristo aliyetumwa duniani. Na somo letu la leo, ujumbe wetu wa leo ni ujumbe mzuri sana, na unatoka katika kitabu cha Isaya mlango ule wa kwanza mstari ule wa 10 mpaka 20. Sikiliza, kichwa cha somo kinasema ufunguo wa majibu ya mahitaji yako unao wewe mwenyewe. Kwa nini unao wewe mwenyewe? Ni kwa sababu Mungu aliye hai aliyemtuma Yesu Kristo duniani, huyu Mungu sio dikteta, na Yesu Kristo sio dikteta. Ni Mungu mwanana, ni Mungu mwenye upendo, ni Mungu Mwokozi. Kwa hiyo jibu la mahitaji yako unao wewe mwenyewe, na tunakwenda kuona sasa kwa nini ufunguo huo unao wewe mwenyewe. Maana yake unaweza kufungia jibu lako au hitaji lako, unaweza ukafungia mwenyewe au unaweza ukafungulia mwenyewe. Hebu na twende sasa tukasome Isaya mlango wa kwanza na ule mstari wa 10 mpaka mstari wa 20. Sikiliza neno la Mungu kupitia nabii wa Mungu Isaya. Linasema hivi: lisikieni neno la Bwana, enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio yenu msikie sheria ya Mungu wetu. Enyi watu wa Gomora, huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana. Nimejaa mafuta ya kafara na kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wana kondoo wala ya mbuzi waume. Mjapo ili kuonekana mbele yangu, mbele zangu, Ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu, kuzikanyaga nyua zangu? Msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya na Sabato, kuita makutano, siyawezi maovu haya, na makutano ya ibada. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamuliwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo haya yanilemea, nimechoka kuyachukua, nimechoka kuyachukua. Nanyi mjapo na mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Maana mwombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Mstari wa 16 tunasoma, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya. Mstari wa 17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, wapatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Mstari wa 18, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi. Mstari wa 19, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mstari wa mwisho wa 20. Na sisikilize kwa makini. Hebu na tuone hali ya kiroho ilivyokuwa ndani ya taifa la Israeli liitwalo taifa la Mungu, ambalo Mungu ndiye mfalme wao, ndiye mtawala wao, ndiye Mungu wao. Hali ya kiroho ndani ya taifa la Israeli ilikuwa ni mbaya sana, kama tusomavyo mstari wa 3 na wa 4. Mstari wa 3 na wa 4 tusome. Mstari wa 3 na wa 4. Mstari wa 3 na wa 4. Maneno haya, sikiliza Mungu anavyosema. Sikiliza Mungu anavyosema. Biblia inasema, ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Mstari wa 4, ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa maovu, wazao watendao mabaya, watoto walioharibika, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye juu, mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Sikiliza sasa, lile taifa lilikuwa limerudi nyuma, lilimdharau mtakatifu Mungu wao, lilimwacha, lilimwasi. Kwa hiyo hali ya kiroho ikawa ni mbaya sana. Watu wachache sana Mungu anawaita mabaki, ndio waliokuwa wakimcha Mungu, lakini waliobaki walikuwa sawa na watu wa Sodoma na Gomora. Mstari wa 9 tutasoma. Mungu anasema, sikieni enyi Gomora, sikieni enyi Sodoma. Mstari wa 9 tutasoma. Unaona, anasema sikieni enyi Gomora, sikieni enyi Sodoma. Kwa hiyo waliobaki walikuwa kama Sodoma na Gomora kabisa, walikuwa wameharibika. Habari za Sodoma na Gomora, lile kule Sodoma na Gomora Walikuwa wameharibika sana mno. Hata Yesu Kristo alipokuwa anatabiri siku za mwisho, anatabiri kabla hajarudi, anasema siku za kurudi kwake mwana wa Adamu, dunia yote itakuwa kama Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora. Ndiyo anasema hivi mstari wa 9, kama Bwana wa majeshi asingetuachia mabaki machache sana, tungalikuwa kama Sodoma na Gomora, tungefanana na Gomora. Tungefanana na Gomora. Kwa watu wachache Mungu alikuwa anawaona, lakini walio wengi wanafanana kama Sodoma na Gomora. Tuendelee. Ndiyo Mungu anasema ule mstari wa 11 na mpaka mstari wa 14 tusome. Mstari wa 11 mpaka mstari wa 14 tusome. Mungu anaongea, anasema na taifa la Israeli. Bwana anasema hivi, huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani kama ninyi mmeniasi, kama ninyi mmenidharau? Anasema Bwana, nimejaa mafuta ya kafara na kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, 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 nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wana kondoo wala ya mbuzi waume. Mstari wa 12, sikiliza, anasema mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu kuzikanyaga nyua zangu? Mstari wa 13, sikiliza neno linasema, msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na sabato, kuita makutano, siyawezi maovu haya na makutano ya ibada. Mstari wa 14, sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamuliwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo haya yanilemea, nimechoka kuyachukua, nimechoka kuyachukua. Nakupa neno hili, nisikie mpendwa, sikiliza maneno haya tuliyosoma. Inaonyesha kuwa Mungu hadanganywi na ibada na sadaka na matendo yoyote atendayo mtu mwenye dhambi. Mungu hadanganywi nayo. Ndiye anasema ondoeni mbele zangu, nimechoka kuchukua, nimechoka kusikia sala zenu, sisisikii tena. Kwa hiyo Mungu hadanganywi na ibada na sadaka na matendo yoyote atendayo mtu mwenye dhambi. Wale watu walikuwa wamewasi Bwana, naam, wakajivunia ibada, wakafikiria ibada, wakasimama kwenye ibada, wakati Mungu wamemdharau, Mungu wamemwacha, sheria yake wameihalifu, wanakunywa pombe, wanaagua, wanazini, wanafanya kila tendo baya, lakini hawakosi kwenda kutoa sadaka, hawakosi kwenda kuabudu, hawakosi kwenda kutoa matoleo kwenye sikukuu, hawakosi kuchinja ng'ombe na mbuzi waume, hawakosi kuchinja kafara za kondoo na kadhalika na kadhalika. Walifikiri Mungu hajui. Kutubu walikuwa hawataki. Na kushangaa, ndugu yangu mpendwa msikilizaji, Mungu ndiye anayekujua. Mungu ndiye anayekujua. Unaenda kutubu kwa binadamu wasiojua maisha yako, wasiojua matendo yako, wasiojua shida zako, wasiojua utumwa wako, wasiojua huzuni zako. Unaenda kutubu kwao na kushauri kwa jina lake Yesu Kristo, na kualika Mwisho wa mahubiri haya, njoo kwa Yesu Kristo, anakualika uje kwake, ungame na kutubu dhambi zako, kwa maana yeye ndiye anayejua maisha yako, anajua matendo yako, anajua kutoka kwako na kuingia kwako. Ni vema nenda kwake. Muda wote umepoteza, unaenda kutubu kwa wanadamu. Ndio maana dhambi zako zinaongezeka mwaka kwa mwaka, zinaongezeka kila siku, zinaongezeka kila mahali. Na kualika, hebu na tuendelee tena, tuone neno la Mungu linasemaje. Ndugu yangu, ninayo sababu ya kuleta ujumbe huu kwako wewe msikilizaji, ninyi wasikilizaji. Sasa kwa nini nauleta ujumbe huu kwako? Iko sababu. Ninataka uamini. Neno linataka uamini kwamba Mungu kwake hakuna lisilowezekana. Tunasoma kitabu cha Mathayo mlango wa 17 mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 21. Sikiliza maneno ya ajabu sana. Bwana Yesu alisema hivi. Bwana Yesu alisema hivi. Bwana Yesu alisema hivi. Sikiliza. Kitabu cha Mathayo mlango wa 17 mstari wa 9. 17 mstari wa 9, 19 mpaka 21. Tunasoma hivi. Nenda pamoja nami. Bwana anasema, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu, lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga, kusali na kufunga. Bwana Yesu anahakikisha kwamba kwa mtu mwenye imani, hata kama ndogo kama punje haradali, punje haradali. Siku moja nilienda Dodoma, alafu nikaenda kwa rafiki yangu moja, akawa amepanda mche wa mharadali, alafu akanionyesha mbegu za mharadali, akasema huu ndio mharadali. Nikashangaa sana, kumbe mbegu ya mharadali ni sawasawa na mbegu ya ulezi. Kata safari ya kwanza, kata safari ya pili, kata safari ya tatu, kata safari ya nne. Kadogo kanatokea vipunje vidogo. Hiyo ndiyo punje ya haradali. Nilishangaa. Ndugu yangu, utashindwa hata imani ndogo kiasi cha haradali. Nina imani unapoendelea kusikiliza maneno haya, imani itaumbika ndani, itazaliwa kutoka ndani kwa neno la Bwana. Alafu taamini, anasema kwa punje haradali hiyo hiyo ndogo hivyo, kiasi hicho cha imani hivyo, utapokea muujiza, utapokea hitaji lako. Bwana atakunyoshea mkono wako, atakupa hitaji lako. Ondoa hofu, ondoa mashaka. Ni wakati mzuri sana. Hiyo ndio sababu, hiyo ndio sababu ya somo hili na ujumbe huu unasema, jibu la mahitaji yako unalo mkononi mwako. Ukiwa na imani ndogo kiasi cha punje haradali, jibu utakuwa nalo. Lakini kama una mashaka, unadharau, unabeza, unasema hawa ni walokole, mimi sio mlokole, mimi nimeokoka. Jina ulokole ni jina la utani, ni jina la dharau. Hata Yesu alidharauliwa, hata Yesu alibezwa, hata Yesu alitendewa hayo hayo. Ondoka huko mpendwa, unachelewa. Ondoka huko msikilizaji wangu, unachelewa. Umba imani Kwa njia ya kusikia neno hili la Mungu ninalokuhubiriwa sasa, na ndipo sasa ufunguo ambao ndio imani yako, ndio imani yako, utaruhusu Mungu akutendee miujiza. Utaruhusu Mungu akutendee miujiza. Sikiliza sasa, ninaingia katika ujumbe wenyewe. Haleluya! Mungu wa Mungu mbinguni akubariki. Ujumbe wa Mungu kwako upo mstari ule wa 15 hapa tuliposoma, mstari wa 15 mpaka 16. Sikiliza, ujumbe wangu uko mstari wa 15 mpaka 16, 18 mpaka 20. Tunasoma hivi, hapo ndipo ujumbe upo. Hapo ndipo ujumbe upo. Hapo ndipo Mungu anazungumza na wewe. Hapo ndipo Mungu analeta mahubiri haya. Sikiliza, anasema hivi, nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu, sitawaona nisiwaone. Naam, mwombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Tunakwenda mstari ule wa 18. Sikiliza, 18 anasema hivi, haya njoni wenye dhambi, njoni wakosaji, njoni waasi, tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali ujumbe huu na kutii, takula mema ya nchi, takula mema ya nchi. Bahati mbaya nasema mkikataa, anasema bali mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Hapo ndipo ujumbe unapotoka. Hapo ndipo ujumbe unapotoka. Haleluya. Tunaendelea. Sikiliza mstari wa 18. Mungu anasema hivi, haya njoni tusemezane. Tusemezane. Maana yake nini? Maana yake anasema hivi, njoo kwangu wewe unayenisikia. Yesu anasema njoo kwangu, kwake Yesu njoo. Halafu ukienda kwake anasema tukae pamoja, ili mimi Yesu niyamalize matatizo yako. Yesu Kristo ni wa ajabu sana. Hawakatai wenye dhambi. Bado hajafika hatua ya kukukataa. Ninaabudu. Mimi sielewi imani yako wala si hukumu imani yako. Mimi ninahubiri habari njema za Yesu. Linganisha habari hizi njema za Yesu zinazonena habari za Yesu, linganisha na imani yako, linganisha na kile unachoabudu. Pima kipi cha faida. Umepewa uwezo wa kupima, umepewa akili za kujua. Umefika mahali umezoea uovu, umezoea magonjwa, umezoea mizigo, umezoea matabu. Pamoja na kusema unatafuta kuzoea, bado dhambi ni mwiba kwako, bado ibilisi na mapepo yake ni mwiba kwako, bado magonjwa ni mwiba kwako. Hatujikaze, unaumia, unateseka. Sikiliza, Bwana anasema njoni tusemezane. Anayesema ni Bwana Yesu, sio dini. Yesu Kristo yu hai milele hata milele. Yesu Kristo yu hai hata sasa kwako. Anasema njoni tusemezane. Maana yake njoo kwa Yesu, alafu mkae pamoja, Na Yesu ujieleze kwake mambo yako ili yeye ayamalize matatizo yako. Waganga wa kienyeji hawajamaliza matatizo yako, dini yako haijamaliza matatizo yako, elimu yako haijamaliza matatizo yako, utajiri na fedha havijamaliza matatizo yako. Ndio vinachochea, ndio vinaongeza. Naam, psychology na mambo mengine na sayansi na teknolojia haijagusa matatizo yako kuyamaliza. Yuko Yesu Kristo anasema njoo kwake, mkae pamoja, jieleze mambo yako, amalize matatizo yako. Kiingereza kinasema come to me and then we can sit together and reason together. Yesu anakukaribisha wakati huu, anataka a reason together na wewe. Yesu Kristo ni mwenye upendo. Yesu Kristo ni mwenye huruma. Sikia katika Agano Jipya Yesu alisemaje? Agano Jipya, kitabu cha Mathayo mlango wa 11 na mstari wa 28. 11:28. Sikiliza, Yesu Kristo akainua kinywa chake akanena maneno haya, yakasikika masikioni mwa watu. Mathayo pale, neno la ajabu likutie nuru. Yesu kwa ukarimu wake anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tuone mstari unaofuata. Nami nitawapumzisha. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Hey, hey, raha nafsini mwako. Anasema kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hayo ni maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Leo yamesikika masikioni mwako. Anasema unalemewa na mizigo ya kila aina, imekulemea, maana yake huna uwezo wa kubeba. Yesu anasema njoo kwake mkae pamoja, halafu jieleze, na kisha atatue huo ugonjwa ulioshindikana hospitali, umeshindikana kila mahali, umekuwa na magonjwa sugu, umekuwa na matatizo sugu, una dhambi sugu, kila kitu ni sugu. Umefika mahali unataka kujinyonga, unataka kujiangamiza, unataka kujiondoa uso huu wa dunia hii. Unalaumu kila kitu, unalaumu mke wako, unalaumu mume wako, unalaumu watoto, unalaumu kila kitu. Yuko Yesu Kristo jioni ya leo anasema njoo kwake, na ukija kwake anasema tukae pamoja. Umelemewa na mizigo, na yeye atakuondolea mizigo, atakutua mizigo, utakuwa free, utakuwa huru. Hakuna wa kukuweka huru, ni Yesu Kristo peke yake. Hebu na tuendelee. Ujumbe wa leo ni ujumbe mzuri sana sana. Sikiliza. Maana watu wa kila aina wewe unawaendea, hata waganga wa kienyeji unawaendea. Tusome Kumbukumbu ya Torati mlango wa 18 mstari wa 9 mpaka 14. Kuna maneno ambayo Mungu aliwaagiza Israeli. Mungu hana michanganyiko, hana urafiki na waganga wa kienyeji, wapunga pepo, wapunga majini wa aina zote. Hana ujirani wala urafiki wao majini, wao mashetani, wao mapepo na shetani mwenyewe. Mungu hataki hata kumuona, hataki hata kumsikia. Sasa sikiliza, neno la Mungu linasema hiyo tunasoma, nawe ukiyashika maagizo haya yote ni kuagizayo leo na kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wako na kwenda siku zote katika njia zake, katika njia zake. Hiyo nimesoma ni kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati Mlango wa 19 na mstari wa 9. Hebu nirudi sasa mahali lengwa. Kumbukumbu ya Torati 18 na mstari wa 9. Ninasoma hivi. Hapo ni mahali lengwa, mahali husika penye ujumbe kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kumbukumbu ya Torati mlango wa 18 na kuanzia mstari wa 9 nasoma hivi, nisikie. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu apitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto kutoa kafara, wala asionekane mtu atazamaye bao kuagua kutafuta habari huko, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Mstari wa 12, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu, kwa maana Mungu wako ni mkamilifu. Unaona? Maana mataifa hayo utakaowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kuagua na kupiga bao na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Sikiliza. Pamoja na shida na matatizo uliyo nayo, Mungu amekuacha kwa sababu unakataa wokovu. Unamkataa Bwana Yesu. Unamkataa Bwana Yesu. Sababu ya Mungu kukuachia hayo, sababu ya Mungu kukuacha wewe msikilizaji wangu, ni kwa sababu sio unamkataa Mungu, ila unakataa mpango wa Mungu. Mungu si mwanadamu hatukamsaisha ukasema dini yangu inatosha, imani yangu inatosha. Fuata mpango wa Mungu. Maana Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, yaani wewe na mimi, akamtuma mwanaye wa pekee, ili kila mwaminie mtu amwaminie Yesu Kristo apate kuokoka. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo pamoja na shida na matatizo uliyo nayo, Mungu amekuacha kwa sababu unakataa mpango wake, unakataa amri yake, unakataa jibu lake. Kichwa cha ujumbe huu kinasema ufunguo wa mahitaji yako unayo wewe mwenyewe. Kitendo cha kukataa mpango wa Mungu, unakataa majibu yako, unakataa majibu yako. Sasa nataka tuongeze tena kitabu kile cha Warumi mlango ule wa kwanza mstari wa 24 mpaka 32. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 24 mpaka 32. 32, kitabu cha Warumi. Unaona Biblia inasema hivi: kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakasujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayebidiwa milele. Amina. Mstari wa 26, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Unaona, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakipata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Mstari wa 28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Mstari wa 29. Wamejawa na udhalimu wa kila aina au namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya. Mstari wa mwisho 30, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao. Ndugu yangu mpendwa, sikiliza. Mungu anasema aliwaacha. Ujue Mungu sio dikteta. Mungu sio dikteta. Anasema nimeweka mambo mawili mbele yako, uzima na mauti. Lakini anasema nakushauri chagua uzima. Bado nakusaidia, chagua uzima. Uzima ni nini? Una uzima wa kula maharage na wali na nyama na vyakula vya dunia hii, ndio unaishi, lakini roho yako ilishakufa, roho yako ilishaaga. Ni marehemu unatembea, sio marehemu mtarajiwa, ila ni marehemu unayesema, marehemu unayefanya kazi, marehemu unayetembea. Roho yako imekufa. Pokea uzima wa milele. Anasema aliwaacha wafuate tamaa zao. Dunia ya leo, Mungu alikwisha kutuma injili, alikwisha kupeleka wokovu, alikwisha kumpeleka Yesu. Alikuja akafa, kaleta wokovu, kaenda. Anafanya kazi ya kuokoa hata sasa. Yesu anakungojea wewe akuokoe hata sasa. Sasa wale wanaokataa, Mungu amewaacha. Kwa vile amewaacha, wanaongozwa na shetani, wakitumia akili zao ambazo hazifai. Akili na kudanganya, inakwambia wewe mzuri sana, huwezi kuokoka. Wewe mrembo sana, ndio maana wanaume wanakufuata. Wewe mzuri sana, watu wote. Wewe msomi sana, watu wote wanakujua. Lakini hawa wanaokusifu, hawa wanaosema shetani anakudanganya, anakusema wanakujua, ukipata matatizo hakuna hata mmoja wa kuondoa ugonjwa wako, hakuna hata mmoja wa kuondoa pepo lako, hakuna hata mmoja wa kuondoa majini, hakuna hata mmoja wa kukutua mizigo. Sikia shetani anavyofanya kazi. Anafanya kazi mbaya katika dunia hii. Mungu amewaacha watu kwa sababu injili inahubiriwa. Yesu alisema hivi, anasema injili itakapokuwa imehubiriwa kwa kila kiumbe, mpaka visiwa vyote na makontinenti yote, na watu wote wamesikia, ndipo Bwana atatokea. Akitokea anakuja kuchukua waliookoka, kuchukua waliookoka. Hapo sasa walioachwa wafuate akili zao. Je, utaweza wakati huo? Hautaweza. Huu ndio wakati mwafaka, huu ndio wakati wa kweli, huu ndio wakati unaopasa wewe kugeuka na kumpa Yesu maisha yako. Hebu tuendelee tena na ujumbe huu. Sikiliza. Hatutasoma mstari huu wa 26 na 27, lakini nakudokeza mstari wa 26 mpaka 27. Huu mstari unaonyesha ushoga na kubadili jinsia na matendo ya aibu wanayowatenda watu katika miili yao. Unajua ukiachwa, Mungu akikuacha ufuate akili zako ambazo hazifai, utajiona unajua sana, utajiona we unaweza kila kitu, utajiona kama jehanamu haipo, utaona kama Mungu hayupo, utaona kama wanaokufa ni wajinga, utaona kwamba wasiofanya unayofanya we ni wajinga, kwa sababu ya wewe kufuata akili zako zinazopitiwa na kutumiwa na pepo uzinzi, na pepo uasherati, na pepo uaguzi, na pepo uchawi na ushirikina. Shetani anakudanganya. Kwa hiyo tunaona ushoga na kubadili jinsia kulianza muda mrefu. Biblia iko mbele ya sayansi, iko mbele ya teknolojia, iko mbele ya kila kitu. Biblia inafaa. Biblia ni kitabu kinajitosheleza. Hakuna kuongeza chochote, hakuna kuongeza chochote. Biblia inajitosheleza. Ukijenga imani na maisha yako ndani ya neno la Mungu liitwayo Biblia, utakuwa salama kabisa. Tunaona watu leo wanabadili si jinsia, wanabadili jinsia. Yaani mtu anamhukumu Mungu kwamba Mungu, kwa nini uliniumba mimi kuwa mwanamke? Nataka kuwa mwanaume. Mungu, kwa nini uliniumba mimi kuwa mwanaume? Nataka kuwa mwanamke. Ujue na uone kwamba siku zimekwisha. Siku zimekwisha. Hatuna wakati tena. Huu ni wakati wa neema tu. Hizi ni siku za neema tu, sio za kukaa huko likokaa. Ni siku za kumjia Yesu Kristo na kutubu na kumpokea maishani mwako, ili akuongoze, ili akutawale, ili akubarikie, awe mwalimu wako, awe Mungu wako, awe Bwana wako, awe mfalme wako. Naam, yeye ni lango kule mbinguni, utaingia kwa lango lake. Sikiliza mstari wa 28, ile Warumi tuliposoma mstari wa 28 anasema walivyomkataa Mungu, jibu la mahitaji yako unalo wewe mwenyewe. Acha kumlaumu Mungu. Acha kumlaumu Mungu. Acha. Wengi wanamlaumu Mungu. Anasema Mungu yuko wapi? Siku zote namwabudu. Mungu yuko wapi? Siku zote natoa sadaka. Mungu yuko wapi? Mbona namtumikia? Mbona nafanya na haya? Mbona na matendo mema? Mbona najitakasa? Bwana anasema ondoa hayo machoni pake. Ondoa hayo machoni pake. Anasema ujapo na sadaka yako, anafumba macho. Ujapo na kafara yako, naam, anageukia pembeni, hataki kusikia wala kuona. Njoo kwake utakaswe, ili Mungu aanze kukufurahia, aanze kukufurahia. Hujawahi kumfurahisha Mungu siku zote. Umfurahishe kwa kuja kwa mpango wake Yesu, kwa mpango wake Mungu. Kubali mpango wake ukombozi. Hiyo ndiyo njia salama. Tunaendelea na ujumbe na kwenda kumaliza sasa. Sikiliza, usimlaumu Mungu, wala usijidhuru, wala usijinyonge, wala usimtoroke mmeo wala mkeo. Matatizo unayo wewe, na ufunguo wa majibu ya ndoa yako unayo mwenyewe. Ufunguo wa afya yako unayo mwenyewe. Ufunguo wa kuondokana na balaa na mikosi unao mwenyewe. Wala si chochote, usilaumu, wala usimtoroke mkeo wala mmeo. Bwana Yesu Kristo yu hai, anasema njooni tusemezane. Naam, mkae pamoja, muweze kurizwa ni pamoja. Jieleze shida zako, na yeye kwa ukarimu na kwa uwezo wake atatenda jambo. Baada ya maombi haya utashangaa ugonjwa umetoka, madhaifu yametoka, mateso yametoka, utumwa wa dhambi umeondoka. Naamini umesikia, na sasa unataka kumpa Yesu maisha yako, unataka kuokoka. Funika macho yako, fuatisha maombi haya. Sema, Bwana Yesu, Bwana wangu uliye hai, naja kwako, ninakusihi unipokee. Ninakiri wazi mimi ni mwenye dhambi, nimekuja kwako tuweze kusemezana.
Naleta mizigo ya dhambi kwako. Umesema utanitua, naomba nitue mizigo ya dhambi na unitue mizigo ya magonjwa, balaa na mateso. Nisamehe dhambi zangu zote, takase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani, nioshe kwa hiyo. Naomba liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Bwana Yesu, tangu sasa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naamini umenisamehe, naamini umeniokoa, naamini uko ndani yangu. Na kushukuru Yesu kwa upendo wako mkuu. Asante, sasa nimeokoka katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Sikiliza maagizo yangu kwako wewe ambao umeokoka, usiende kutenda dhambi tena. La kwanza. La pili, nenda kwenye kanisa la EAGT lililo jirani nawe. Nenda kajieleze, watakupokea. Kama sivyo, tafuta kanisa ambalo linahubiri kama mimi ninavyohubiri hapa. Nenda kwao, watakusaidia ili uishi maisha mapya uliopewa. Na nafasi ya mwisho ni kwa wale wagonjwa. Bwana anasema atatatua matatizo yako ya afya yako. Funika macho. Ee Mungu, weka mkono wako pale unapoumwa. Ee Mungu, nakusihi, gusa kila moja anayeumwa na kuteseka, vifungo mbalimbali, mateso mbalimbali, uovu wa kila aina, maumivu ya kila aina, manyanyaso ya kila aina, balaa na mikosi, magonjwa ya pepo, magonjwa ya namna zote, pepo aina zote, kwa jina la Yesu aliye hai, na yafunga tangu sasa na yatupa nje kwa jina la Yesu aliye hai. Mtoke mtu huyo, mtoke magonjwa, mtoke pepo, mtoke jini, mtoke laana, mtoke mikosi kwa jina la Yesu. Uchawi, ushirikina, uaguzi, namna zote, kwa jina la Yesu toka nje. Hama katika jina la Yesu Kristo, uondoke. Ninaamini kwa sababu umeshaamini na umeshapokea uponyaji tayari. Bwana Yesu hacheleweshi kwa mtu anayeamini, tayari umeshapona. Nenda kashuhudie kwa mmeo na mkeo na wazazi na majirani kwamba Bwana amenifungua, Bwana Yesu ameniweka huru. Niko nasikia mahubiri naam kutoka kwa mchungaji yule kule kwenye TV yako, na muujiza utakaa. Neno la mwisho kwako ni hili. Naam, nakupa namba yangu ya simu ukitaka mawasiliano nami. Namba yangu ya simu ni hii: 07 54 61 0 98 5. Narudia, 07 54 61 0 98 5. Wasiliana nami kwa mahitaji yako ya rohoni na ya mwilini. Nitakushauri kwa neno la Mungu, nitakwambia neno la Mungu linavyosema. Mungu awabariki sana sana. Tutaonana kipindi kijacho, na Mungu aliye hai, kwa Yesu Kristo aliye hai, akutetee, akubariki. Amen.